Hata utaweza kufanya ibada yako kwa amani na salama. Lakini amani itakapokosekana, kila kitu kitaburugika.
Mimi naona kama yuko hapa,
Kwa hiyo tumwombe Allah kwa uwezo wake na rehema zake aweze kuweka salama katika kikao chetu hichi, mwanzo wetu na mwisho wetu, amani itawale.
nimuone ni dada yangu, nimekuja mimi na dada yangu niweza kuharibu, niweza
Kwa maana mzungumzaji kazungumza, tukae kimya tuweze kusikiliza mambo. Hakuna yote aliyotukusanyisha hapa, bali ni mwenyewe aliyoko huko mbinguni, ambayo roho zetu zote ziko mikononi mwake. Ametukusanya hapa kwa tuonyeshe amani, tuonyeshe utulivu.
kuniumiza
Watu wanatafsiri mbaya hii salamu. Salamu inahubiri amani. Maana ya neno salamu hiya assalamu alaikum, ni jina la Muumba aliyoko mbinguni. Kalileta jina lake hili liweze kueneza amani katika dunia hii alotuleta na dunia ambayo sisi tunaishi.
kwamba
Anasema kiongozi wetu, kiongozi wetu anasema inna salam, hakika hiyo salamu ambayo nasikia mara kwa mara tunatoleana salamu, hiyo neno amani ni jina la Mungu mwenyewe.
yani
Inna salam, hakika hiyo salamu, ismi ni jina, min asmaillahi lhusna, katika majina moja katika majina ya Mola wetu mlezi. Ni nini? Wudhatul ardh, ameileta hii salamu katika ulimwengu huu.
nilipokuona furahi
Anatuelekeza kiongozi wetu anasema, afshu bainakum, enezeni amani enyi wanadamu, enezeni amani enyi wanadamu katika ardhi hii, ardhi ambayo tunaishi.
na habari hata
Amani ikitoka hatuwezi kukaa hivi tulivyo, hakukaliki. Kwa tumwombe Mungu aweze kusaidia mwanzo wa shughuli zetu mpaka mwisho wa shughuli zetu, mwanzo wa kupiga kura zetu na mwisho wa kura zetu.
baba ni watu wangu
Tumwombe Mungu amani ipate
mwacha
kwa nadhani tumwombe Mungu kwa uwezo wake Allah, kwa rehema zake atujalie kheri, salama.
yameenda.
Nadhani tutosheke na hayo machache. Tumwombe Allah aweze kutawala katika kikao chetu hichi, amani iwe. Nadhani kwa ufupi tutosheke na hayo machache kupitia katika neno ambalo ni assalamu alaikum. Tunamuomba Mungu kupitia katika jina lake hilo amani iweze kutawala, tuweze kufanya vizuri na tumalize vizuri. Lakini pia tarehe 29, ingawa kuna watu wanahubiri kwamba kitanuka, basi hali Mwenyezi Mungu aibadilishe, kwa sababu sisi sote mambo yetu sote shughuli zetu zote yuko mwenye kuzidabiri, naye si mwingine ni huyo Mungu aliyoko juu. Nadhani tutosheke na hayo machache, tuwe tayari kuweza kuwasikiliza viongozi wetu na tuweze kuongea kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.